Bwato TV en direct. Michel Menge en direct na Bwato TV, nasalimia bamambre wote. Natafanya bonne fête indépendance pour les Congolais. Natakia bonne fête indépendance. Natakia dada yangu Elizabeth Mupenda bonne fête. Naona alifete indépendance pale kwenye iko Ohio, Virginia. Namtakia fête indépendance. Natakia bamambre bote ya batoto ya zone ya Pangi wanapatikana USA. Bonne fête indépendance kuanzia kwa President Kimbulunga, grand frère propre Kabubi, grand frère propre nani, bon, twende tu. Natakia apôtre Thomas bonne fête indépendance. Natakia ma sœur propre Elizabeth Liliane. Natakia mama pasta Dada Liliane pia ni mama pasta. Natakia mama pastor Liliane Kababa bonne fête indépendance. Natakia ma sœur propre za muziko Colette bonne fête indépendance kwa wanapatikana Mkongo, encadré de mama mtu mwana encadré ya mama yote ya zone ya Pangi iko pale pamoja ya Kampene. Natakia Maître Bernard grand frère propre iko maître avocat, namtakia bonne fête indépendance. Tena iko chef de travaux pale ku université ya Kalima. Nasalimia grand frère propre Chimpaka Roxy le grand Nyau Mokili Ngonga sans souci, namtakia bonne fête indépendance. Natakia honorable Vena Kalimu iko DG wa Ami Congo Bukavu, mais pour le moment iko anapatikana Kinshasa. Namtakia bonne fête indépendance na madame yake ma sœur propre Sidonia wa kwa mengi, na kutakia bonne fête indépendance pia vile vile. Nasakia mwanamfa propre Simon Bikenge, reporter wa Bwato TV mu niveau ya Bukavu, namtakia bonne fête indépendance. Natakia bonne fête indépendance pia kuba membre bote beba nafataka Bwato TV kuanzia Lubumbashi kwa Maître Kijo wa Kijo, tukienda ngambo ya Kindu Kisangani tunakuta pale Nicodem Jean Mwaninga. Bonne fête indépendance mon frère, mon oncle. Tunamtakia pia vile vile Madova pale anapatikana nani Mwanza Tanzania. Mais pour le moment kwanza alikuwa kuangalia Allemagne d'Afrique, alikuwa kwa Allemagne d'Afrique Congo, alikuwa kuonja kuangalia ba autoroute yenye le président Tshilombo anajenga. Namtakia pia papa Felix Tshisekedi président wa Congo bonne fête indépendance na mama na biso Nyakiru, mama wa bakongomani bote. Malgré papa Felix leo haiko siku ya kuambiana maneno ingine, leo ni kutegana kwa fête indépendance. Malgré tuko na sujet ya le président Tshilombo gisi alikuwa humilié kusa des martyrs avec les pasteurs charlatans be banaitiwa ba huyu Mukuna babakai ya banamuke banajifanya ba pasteur, Mungu anabaconfondre kusa des martyrs. Ndio sujet ya leo. Tunaenda na ba salutation kubatu yote, ba membre yote, tunabasalimia na tunabatakia mchana mwema weko mchana, usiku mwema weko usiku, Na Kalangula Development yote tunabasalimia na tunawapenda. Petit frère Pone, petit frère propre Bone iko pale Kindu, iko président wa Kalangula Development, tunakusalimia na madami yako, tunakutakia indépendance mzuri na tunatakia mon enfant propre Docteur Denis Bemwisi, tunamtakia indépendance nzuri na madami yake. Vile vile tunaendelea kupana indépendance nisha mshirika nisha mtaa Dr. Christian Matenda. Sio kanisha kutani sikutani kata mara pili utanilipa. Nikikutaa deux fois utanilipa. Juko daktari kuna franga mingi. Kanisha kutaa ya kwanza nikikutaa deux fois utanilipa. Dr. Christian Matenda tunakutakia bonne fête indépendance. Tunatakia l'incontournable honorable docteur honorable député national Barthélemy Nzoloko Kasoko Bamokera Mponga bekumwinona kama tamu. Tunakutakia fanya kazi nzuri avec autorité morale wako, namtakia bonne fête indépendance Shina Rambo, Shina Rambo Kabila Kabange avec mama Olive Lembe, mama wa roho mzuri. Tunakutakia bonne fête indépendance nyi bote ndio mlikuwa ba dirigeant yetu, malgré kulikuwa ma divergence juu ya dirigence yenu ya nani ya règne yenu, mais quand même muko ba autorité be mulituongoza. Mais tukipata mtu sawa vile honorable Barthélemy Nzoloko kutete ya pays ya Congo, Congo itakuwa iko kisi Chilombo kwa sema Congo itakuwa États-Unis d'Afrique, itakuwa États-Unis de l'Afrique Congo. Tukipata mtu sawa vile honorable Barthélemy Nzoloko kunani ku gestion ya pays ya Congo, mimi najua atafika katu pale. Kitu yote naanza pole pole kwa ba président Chilombo hakukuwa kata député national. Na hata député alikuwa kama alikuwa député national wakati mmoja UDPS na waza. Kama sikumbuka député kule kwa national sikumbuki. Mais mimi niko sûr avec gestion ya Barthélemy Nzoloko, Dr. Bate ku niveau yake yenye alifanya juu tunayaka fondation, tunayaka vraiment soko fondation gisi aligérer kwanza, gisi alikuwa kwanza alikuwa docteur, gisi alionesha mfano kama anaweza kusaidia bakongole. En plus anaingia ku députation nationale, anaonesha pia vile vile maœuvres yake. Nitaanza kumutilia hayo bientôt, sababu watu TV itafika kule benye anafanyaka mabilalo manini. Kwa hiyo kilalo ya Mimbunda anatia yako mbao, anatia kilalo mzuri, mahopitali, vile vitu vyote nitafaa Bwato TV ifike kule, ndio nitamuonesha vile vitu vyote. Natakia bonne fête kwa Maître Luntimba, anapatikana pale Kinshasa. Tunakutakia bonne fête indépendance, mon grand frère propre uko pale Kin, mkubwa Pierre, tunakutakia bonne fête indépendance. En tout cas, bonne fête indépendance kwa batu yote be banafataka Bwato, mtu tu banafataka Bwato TV. Grand frère propre mkubwa Arsène Bangrokoto Bayaya, petit frère propre yako huyo anakusalimia, anakutumia bonne fête indépendance hapa ku Bwato TV. Asante sana Bwato TV en direct, tunaendelea, tuko leo na kipindi yetu hapa humiliation ya President Chilombo, malgré nampatia bonne fête indépendance, ye ajue indépendance ni nini, mais Michel Menge anajua qu'est-ce que l'indépendance. Michel Menge anajua maana indépendance ni nini. Sasa lakini president wa Kongo ajue maana indépendance. Anaikala kuna anafanya bitu. Natakia bonne fête indépendance pia kwa President Charles Moise Katumbi na mama Karine Salomo Escadela kwenye iko pale ku prison ya Makala injustement avec Avec nani arrestation arbitraire ya Tshilombo, namsalimia Salomo Escadel na madame yake, sio jina madame yake, namtakia fête indépendance kule kwenye ku prison. Namtakia fête indépendance Mike Mukebayi, Mike Mukebayi, combattant engagé, député provincial, malgré mimi namtakia tu député national juu bali muibaka juu nanga aliibaka pouvoir ya Mike Mukebayi. Mike Mukebayi mwana mobali elaka te, toza nsima na yo, toza nsima na yo. Natondeli yo botondi, natondeli yo bonne fête indépendance, yo na mama mwasi na yo azalaka combattante. Eza mbela ya liboso bakanga yo lelo te, bakangaka yo mikolo nyonso, mais mama abundaka nsima na yo kolakisa ke aza mwasi ya combattant. Natondeli yo bonne fête indépendance na papa Diongo. Tshilombo akomi abeli liboma ya kokangaka bato injustement. Moto aza na problème te, akangi ye. Moto aza na problème, akangi ye. Ekomi liboma ya pouvoir. Soki oyoki moto akomi boye, yeba ke bokonzi ekomi na suka. Bokonzi ya Tshilombo ekomi na suka, pouvoir ekomi na balabala. Hapa sitena mulingala juu nilikuwa nasalimia tu Mike Mukebayi combattant, najua na Daniel Safu penyewe huko pia vile vile na kusalimia na kupatia pia bonne fête indépendance. Huko combattant mkubwa sana, mais malgré kwanza juu hii gouvernement Tshilombo uliyoa kisha ulibata, parce que mtu anaenda kusamba ku justice yenyewe unajua iko juste, mais justice yenyewe iko corrompu, uko na raison ya kubata, uko na raison ya kuvichama nani bwana Daniel Safu, juu gouvernement ile ko mwenye haki kuhukumiwa, mkosa kusamelewa. Unaona, tu as raison de t'échapper parce que gouvernement de Tshilombo, c'est le gouvernement des corrompus. En tout cas, hapa tunarudia ku point yetu ya leo, humiliation ya Tshilombo au stade des Martyrs. Après vile tuko tunabaonesha tena, ni jana nibaambia koma États-Unis ilishamwambia Tshilombo olinga olinga te, sala élection transparente. Soki osali élection transparente te, 2024 tobosani nkombo na yo. Ezali Mark Blinken, iko ministre wa affaires étrangères, na badéputé ya badéputé banani, basénateur ya nani ya pas démocrate, ba sénateur ya nani ya toloba nini ya républicain, banaandika banasema kama Tshilombo akuorganiser élection transparente, donc 2023 tusahabu habari ya Tshilombo. Donc aorganiser élection transparente, bato te baone kama kweli ilikuwa élection transparente na bende kuma élection aganye élection, atakuwa président. Akiorganiser élection yake chaotique yenye anafanya na rafiki yake Nanga, kama Nanga sorry, kama jina yake tena wewe wote bakaza di kama Kadima, kama tu élection haiko transparente, Tshilombo kenda konika lukanzela okokimela, lukanzela okokimela, lukanzela okokimela. Yango oyo humiliation ya Tshilombo. Si hatuko badialoliste bakia kusema jalelo hapa pour que tupakale mtu mafuta tufanye nini? Non, tubatoka kuambia vérité en face. Juu Michel Menge ni mtu wa kujua vérité. Tshilombo alienda mu stade Martyrs au lieu aende kufanya défilé yenye ba président benzake banafanyaka siku ya indépendance, bamuone pale ku tribune, juu wakati yenye balimpatia pouvoir balimwezea ko huko demi Dakar, Donc uko parti mundele, parti muindo, aueneze kuwa muindo au hauko mundele, uko katikati. Sa hauna droit ya kucélébrer indépendance ya Congo. Nibambiaka tena vile mbele juu ukie hauna ile nani ile droit de veto, hein? Ile nani imperium power pouvoir. Tshilombo hauna pouvoir, hauna droit ya kwenda kufanya nini, kucélébrer indépendance. Byote benye balisinyaka kwa ile accord ile ilikuwa ya kwanza. Hauna droit, shina Rambo kwa mwambia, hauna droit ya kupanda avion ile banatia drapeau ya RDC. Kama mnaangalaka kama mnaangalia Tshilombo mafaka wote kote ndaka usibebe nani avion inavala drapeau ya Congo. Tshilombo na mimi tukienda tu atengea Mkongo Airways na mimi naingia Mkongo Airways. Unaona? Akilipia kule ku premier class na mimi nikitaka kulipa tutaenda kule. Tutakuwa ba homologue mimi naye ba homologue naye kule. Anakata lipa na mimi nakata lipa. Anakula nani cafe na mimi nakunywa cafe. Tukitoka hapa tunaenda Etats-Unis, anaingia munani Mkenya Airways na mimi naingia Mkenya Airways. Tunaanguka na anaanguka. Akitaka kwenda na nani na Ethiopia Airline na mimi niko mle Ethiopia Airline. Unalipa premier class na mimi nalipa premier class. Premier class kwa 4000 3000 na mimi nalipa 3000. Twende. Unaona? Hana droit, ndio nakwambia, bemwambia hana droit ya kufanya kucélébrer fête indépendance, hana droit kwenda mu avion yenye iko na drapeau ya RDC juu haiko président bali munome tu kwa pale étiquette. Kama leo amonake depuis Tshilombo anaingia ku pouvoir 5e année ya kubakia 3 mois. Kwangu inabakia tu 3 mois. Bangi kwa sababu 5 mois mimi sijui ba 5 mois. Iko tu 3 mois kwangu. Unaona? Sasa depuis Tshilombo aliingia ku pouvoir, beba anasemaka no Michel Mengi umpendake tu Tshilombo, mushakaona anaenda mu avion présidentiel yenye iko na drapeau. Sasa Kabila kwa anaendaka zamani, mkiona Kabila anaenda, unaona drapeau ya Kongo iko na pepea kwa avion na shuka. Banasema banaandika avion présidentiel. Kabila kumwacha pouvoir alikuwa na avion présidentiel akamunyang'anya hayo. Akamunyang'anya ile jet. Ndio je Kabila anatembeleaka. Ndio je Kabila anatembeleaka. Akabaya Tshilombo ona droit ya kugusa. Ya pili, Elisha mwambia indépendance ya kwanza na ya pili ile ya mavio. Ya tatu bakolisho mpatiaka fanya kata Kongo. Beni, Butembo kule kwote. Ile mangambo yote kule Rutshuru wapi? Ingie ngambo ya ngambo. Ubalete batu bangambo kule ba eneo bakamate maeneo. No si ona droit kule kuatake batu batosha. Njo nyona masikie kule M23. Atafasa mla kuna kuatake pi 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 pi. Anarudia, anaya malimite yake. Bemwambia. President wa na president wa nani wa Kenya, Ruto. Alimwambia Tshilombo. Balimuuliza kwa Radio France, nani TV France 24. Bamuuliza mwe biko barabakize kama mwe amufanye kitu kwa mule ndaga kule Mkongo. Pourquoi mungali kule Mkongo? Na president wa Kongo anasema mutoke. Jana ni mungali mnabakia kule na amfanye kitu. Ruto anamwambia Tshilombo ni mtu mwenye ana akili. Ndio neno kwanza aliongea. Juko kwa batu mbitu mwenye banasemaka panye bya itakuwa wazi. Mais tunajua wenye aliandika. Mwanguku. Asa Tshilombo iko president mwenye aheshimi yake kwanza accord. Ya pili hana ruhusa kutosha shie pa Tshilombo. Nikamwambia hapa mavideo yangu mbele nakwambia Michel Mengi. Tshilombo anafaa ba organisation huku. Sie benye Tshilombo atufanyizia watoto tutakuwa na shida mu masiku ya mbele. Na nikaulizaka pia mavideo yangu ya mbele, eske Tshilombo hii marme tuko na choko ataitoshaka facilement huku? Oh, umpendeke tu Tshilombo. Oh, Tshilombo kwa 5 4. Oh, hilo ni maisha patwa. Tshilombo alikamata M23 anabatia kule na akakia kubongeza kubarenforcer basoda ya Kenya. Sitasema kwanza wa Rwanda, Rwanda inakuwa kule depuis zamani. Uganda sasa, Uganda inakuwa kule depuis zamani. Sema tu balingia officiellement. Baikwa beshingia depuis mbele. Akaka kubarenforcer na Kenya na Tanzania. Kenya na Sudan. Burundi mimi nitiaka pembeni, Burundi iko mubili. Burundi ni bambiaka tena mbele. Armée Burundi, peuple Burundi. Shida hii tuko nayo, kesho inaweza kuwa shida ya Burundi. Juu ni mtu wetu. Nibambiaka tena vile. Unaona? Na Burundi aweze kuitika Kongo iko na difficulté. Jua Kongo ikikuwa na difficulté na ile itamua tena yeye. Nikasemaga hivi, kama Tshilombo angekuwa na lazima kumaliza ile vita pale ya M23, angeenda tu kukamata Burundi hapo peke, Burundi na Tanzania. Mkiwa mnisaidie. Ile tu pays mbili. Kama tena tusikake, atusikake tena M23 kule. Kama tusikake tena M23 kule, kabla ishatoka. Unaona? Lakini juu ya Tshilombo na vitu yenyewe alikuwa anafanya, ndio maana nishabambia kitu kila siku. Mshake comprendre? Ana vitu yenyewe alikuwa anafanya, ndio maana alitia wa Kenya na Wasudane, akaekarte Burundi, anataka kutia Burundi katikati. Uganda ngambo huku, Rwanda ngambo huku. M23 ngambo huku. Biko na mpika Burundi, bara matake ngambo na matake ngambo huku. Mimi ana register. Jua na yeye njo iko naona baby iko anafanya. Ndio maana niluzaka Willy Ngoma hapa na muza ku micro ya Michel Menge Bwato TV. Willy Ngoma. Koma wei unasema koma mwe mulie kwa tu kuatake ba kontesha Burundi kuingia tumkata kubatake. Juu ya nini? Alikulaka mulomo na kasilika. Nione kwa muuliza juu ya nini mimi Michel Menge. Ndio msikia Michel Menge anauliza question uyue iko na response. Mimi nataka tu mwe mwenyewe mjue muyue ni kitu gani kile kunaendelea. Mais Michel Menge anauliza question na réponse ile question. Mais nataka mwe ba spectateur ya Michel Menge, ba membre ba Fata Bwato TV, muelewe ile kitu kuna namna gani. Bwato TV en direct, Tshilombo attaque l'église catholique. Tshilombo anakamata église catholique na kwa ba ennemi yake, basango. Papa Felix. Nikwambiaka tena. Katolika haiko église ya bizambe. Hii ya bamukuna. Hii ya Mukuna huu bashalata yako na bakakenza. Katolika haiko vile. Si stade ile. Stade ile kwa kwambia oh Mukuna ule mafranga ma 500,000 dollars litoka ma 300,000. Oh kila église kwa wewe bata ma 100,000 bumelize budogo budogo. Saba Mukuna wewe bata ma 500 ma 350. Unaona? Gouvernement bapatia Tshilombo. Oh tutaanza ile stade yote tele na bandimi yetu. Tutabalipia magari manini Tshilombo franga. Kaenda ku Stade Martyr. Ndio sija leo. Kufika kwa Stade Martyr. Kwa kutana stade hamuna batu. Muku na peke tu, ye peke. Sala ozonga, sala ozonga. Sala ozonga, Jésus sala ozonga, bana baleli na nzembo, sala ozonga, bana baleli na nzembo, sala ozonga Jésus. Sala ozonga, Masia sala ozonga. Sala ozonga, Jésus sala ozonga, bana baleli na nzembo, yaka ozonga, bana ba Michel Menge kamata Biblia. Prophète. Prophète Michel Menge. Nitakuimbia, nitacheza. Nitasema mtumishi wa Mungu. Mukuna kumuleta Tshilombo mule, mama Nyakeru na yeye mama yetu tunakuheshimiaka. Tu Menge, Michel Menge mtu wa kwanza mwana respectaka ni bwana mke. Nishabambia tena vile. Na hata mama Nyakeru afe makosa, siweze kuonesha makosa yake mbele ya watu. Mtu mubaya ndio ndugu yetu Tshilombo.
Bange bakwaka wao anza kuatake na Nyakeru na kuatake Olive Lembe. Respect kwa mama. Respect kwa na mama. Mtu wa pili mimi sema ngashibiaka mtoto. Avenir ya kesho. Avenir ya demain. Njo batu mbili mimi naheshimiaka. Na mkubwa wote na mdogo wote naheshimia, lakini première position mama. Deuxième mtoto, mwana. Sasa avenir ya demain ni mtoto. Kesho atakuwa docteur, kesho atakuwa ministre, kesho atakuwa president, kesho atakuwa njoo atakusauver kesho ule mtoto ukizarau leo. Pururu Tshilombo Musa de Martyr. Kuya kukutana iko na pastor yake pale bana beba na mkongeaka moto juu ya kichwa kuna waka hivi. Iko mtilia mikono. Kuya kuuliza Mukuna mbongo na pesa kiyo. Shina ramu ndio kaka na baweza. Shina ramu ndio kaka na baweza. Beko anapikwa Mukuna alipigwa fimbo Kingakati. Beko anapikwa huyu mwingine nani ni huyu nani kama njoo Kakenza huyu. Hapana Kakenza huyu mwingine mwa papa Bachoko. Papa mwa kaka Bachoko mingi hivi. Nani ako Kakenza. Ampenda ma réseaux sociaux, akaenda mafransa anaingia ma boîte de nuit bia hivi. Sababu jina yake. Ule ndio alisemaka. Jua na kwa buso autorisé afichikaka sio bendoke beba franga 500,000 kubele franga 500,000 bakakuya nayo. Beko promete Kabila kama watafanya vitu gani makanisa, makampani kama vitu gani na kuya mastade vile vile. Kwa kuangalia effectif watu walikuyaka Kabila kufurahika. Abitaki ngakati. Bali pikwa fimbo kumatako. Huyu mwingine anajana muyashira nambo jina yake nani huyu nani? Zakari Bababasu. Lambert Mende ule. Lambert Mende. Anapigwa kafimbo kumatako sa mtoto mdogo. Kingakati. Kingakati. Maana leo hii Tshilombo. Kule franga nyina anakula Mukuna. Alikuwa anapigwa fimbo kumatako. Mae juu ili masha mumenu. Tshilombo hata mwambia kitu. Ana ni mali ya leta ya kujenga mhopitale, ya kujenga, ya kufanya défilé national, aende patio ba pasteur mu église nani mu stade Martyrs. Kitu ya kufanya défilé national ya kupatia heshima nchi ya Kongo, anakabata patia ba pasteur charlatan, bebi kwa msoutenir ba masha mumenu, bena kukule le franka. Stade Martyrs wazi. Kisha leo Tshilombo kwa zaro église catholique. Ore ile église catholique ile papa wao alikuya tu. Angaki église nani stade Martyrs ilialaka. Angaki stade ilialaka. Hivi leo hivi tuko tunasema. Bitu tunaongea. Basenko bakisema non, sie Senko na bandimi yote ya Katolika bebi kwa pa Kinshasa, bebi kwa maichi mafasi mbalimbali, tuko na mitingi mu stade Martyrs siku fulani. Tunaalika batu bafata mwezi mmoja avant. Ile stade itatombe. Ile stade itayala. Na batu batakosa fasi ya kuikala. Lakini muliona ya ba binzambe nzambe kama 500 communauté ya ba église ilichangana pamoja, effectif ya monté toka 3 millions kama 500,000 dollars ndio litoka pum kubapatia kubakabula selo. Kama kwa kanisa ka 5 personnes 10 personnes unapikwa 10,000. Kama kwa kanisa ka 30 personnes 20 personnes unapikwa ma 55,000 60,000. Ndio kwa fa Mukuna iko na kanisa yake ya batu mingi alipikwa 500. Ndio chiffre na Mukuna alipikwa. Na kule 500 Mukuna kalitosha franga mingi ni 50 au 100,000 dollars. Ile ingine yote Mukuna na kirevolver kyake mugari anakitiaka mule saa yote tembeaka sana majipi majipi. Njo ari ya president wetu wa Kongo. Oliende kufanya vitu yenye kwa essentiel, aende kutumikia Kongo, iko kutumikia ba pasteur.
Bitu ya korofi korofi tu bya bongo bya kudanganya batu na maprofesi yenye iko hata. Eske inchi inaweza kujengewa na maombi? Inchi itajengewa na prière. Vita itamalizika na prière. Hein? Qui veut la paix prépare la guerre. Ndio balisemaka Bafaransa. Qui veut la paix prépare la guerre. Wewe ukitaka amani, tayarisha vita. Ile maombi Zambia kosala ingekuwa hivi makanisa njo kuleta benediction muinchi. Kama benediction ya kwanza ni Kongo. Juu Kongo kila avenue église. Kila avenue église. Utakutana mwenye église kila prophète. Kila prophète. Kila ni prophète. Mais angalia si Kongo iko leo. Angalia maisha yenyewe hakuna maeglise mingi. Na kila mwana ingia mkanisa tarafa mule kanisa mshaka watu ya watokaki. Banaombaka tu kila siku. Banaombaka tu kila siku. Na mkiingia dimanche kanisa kunaingia 7h mpaka 15h. Mais angalia maisha tuko mwayo. Weza nda city mzima utakutana sama eglise mbili au tatu. Na makana kwa kanisa batamushake 2h. Ine mnatoka. Angalia maisha kisi inaendelea. Batu banatia kwa kazi mbele. Wewe utajenga nchi na maombi Chilombo. Batu tafatie batu maemployment kufanya kazi. Ile ma distraction ile makanisa yote mingi tafunga. Tu batu bana kazi no yuko kudistraire kula bana kazi. Na baisha pata kule sasa kwa prophecy utaenda États-Unis, utaenda France, utaenda Canada, utaoa mwanamke mzungu, utaolewa na nani na bwana mzungu. Oh, okozwa mobali ya mbongo. Hauna espoir, hauna kazi, hauna nini. Unaenda kule kushinda kule. Mchana mzima uko njala, kesho yake tena uko njala. Na unabatika unapata kafranga ka $10, kaka ngusaidia kule kesho, unaenda tena kumpatia ule pastor mweka kudanganya. Kama unataka mtu akukombea, shukia kwa mama Christine. Kama unataka mtu akukombea, shukia kwa mama Veronique Bitondo akuombee. Kama unataka mtu akuombea, shukia kwa mama, kwa dada Liliane Kababa. Unataka mtu akuombee, eh? Shukia kwa dada Elizabeth Mupenda. Kama unataka mtu akuombee, shonde kwa dada nani? Kwa dada nani? Elizabeth, dada Liliane. Dada Liliane Kikuni. Na bwanake pastor msalimie. Juu bale banafanya makazi, biko na makazi yabo, abata pia juu bakuombea, bapatie franc. Biko na vocation ya Mungu batakuombea na utapata benediction. Uende kwa pastor ko pale Burundi. Papa John akuombee. Yeye ana lazima hivi akuombee juu umpatie franc. Wokio akikuombea tu utaona kama uzalake utazala. Kole baba. Kama uzalake uniambie kuna fuata Bwato TV. Kama unapenda upate bwana uniambie. Nikutumie jina kule bakuombee na upate bwana. Hata ushakuwa na age ya 70. Hata uko na age ya 60. Yebisa Michel Menge atinda yo na mutu ya Nzambe asambelela yo ozwa benediction. Hein? Akosenga yo mbongo te soki okozala na récompense okorécompense ye na quelque chose. Aza moto ya nzala te. Bwato TV en direct hapa. Mission leo inaishia hapa. Émission leo inaishia hapa. Chilombo humilié, Moussa de Martyr avec les pasteurs charlatans, Mukuna Kankenza na wale wengine bote pasteur wale wake wa mwa prophétie ule mwenye mwenza Chilombo mtoto kwa president wa Mkongo. Bwato TV tunasababu jina yake. Diallo. Diallo. Iko na majina ya watu ya kule kwa Allemagne d'Afrique. Njo Allemagne d'Afrique Chilombo sema atafanya Mkongo kuleta njala na makanisa mingi, batu banakosa makazi. Njo Allemagne d'Afrique. Barabara kuna, maji hakuna, kuluna epai, kokende epai, kozonga epai, kuluna katakata. Nde Allemagne d'Afrique oyo Chilombo amemeli biso na Kongo yango oyo. Na humiliation kokangaka basango, kobetaka basango. Onano akangi basango te, kokangaka bato injustement, hein?
Kokangaka bato bikangakanga bikangakanga, soki ozalaka opposant akangi yo. Omoni yango wana mutu saa oyo nani iko nataka kuwa sema député national nani Kabuya, moto lokola Kabuya alingi azala député, moto ya ndenge wana, moto ya nani ya tribaliste munene lokola Kabuya azala député, akende kobondela peuple onde nini? Akozala lokola bandeko Elysée ntango azalaki na opposition, bandaki koloba maloba. Lelo oyo akomi na mangeoire, akomi libumu d'abord, libumu d'abord. Elysée Tambo na journaliste mosusu ya bango wana ya nani ya Masha Mumenu, Israeli Mutombo, babengaka ye Sango lukuta na politique. Mbote.